Kulikuwa na kijiji kimoja kiitwacho Bondeni. Kijiji hicho kilizungukwa na milima na mito midogo iliyojaa samaki. Hapo alikuwa akiishi binti mmoja ama msichana aitwaye Neema. Msichana huyo alikuwa na miaka 17. Neema alikuwa na ngozi ya kahawia ya kung'aa, macho ya rangi ya udongo na alikuwa na sauti nzuri. Lakini kilichoonekana tofauti kwake ni kilichogundulika ni chanzo cha maumivu sana, ni kuwa na masikio makubwa mno kiasi cha kushangaza watu wa kijiji. Wanaume walimcheka kwa sauti tena, wanawake walimnong'oneza na kumnong'ona na kutamka kwa wivu. Watoto nao walimwita majina ya kebehi kama Mama Mapema au Mama Masikio kama Sahani, walikuwa wanasema hivyo. Hakukuwa na siku aliyopumua kwa furaha Neema. Kila alipopita sokoni watu walimzomea. Hebu angalia huyu, ona sikio lake kama sahani, hajavaa sidiria huyu, muone huyu, hivi huyu si mtu mzima kweli, amepotea huyu? Neema alikuwa hana marafiki. Shuleni walimu walimpuuza wakidhani labda yeye ni mtu tu asiye na maana yoyote, na anakusudia labda kuwavutia wanaume kwa hali yake hiyo aliyokuwa ya ajabu. Hakupata nafasi ya kimwili na mtu bila kujihisi kama mzigo. Lakini hakuwa na kosa, hakuchagua umbile lake. Mama yake alikufa alipokuwa na miaka 10 na baba yake aligeuka mlevi wa gongo. Hivyo Neema alijilea akijihifadhi heshima yake kwa nguvu za ajabu. Usiku mmoja baada ya kuumizwa kwa maneno na kundi la vijana waliompiga picha kwa siri, Neema alilia mno hadi usingizi ukamchukua mlangoni kwao. Alikuwa amekaa nje ya nyumba yao, lakini kilio chake hakikuwa cha kawaida. Kilio chake kilivuka milima na kufika kwenye moyo wa mwanamke mzee aliyeishi porini, mwenye jina la heshima anaitwa Bibi Tunu. Bibi Tunu alikuja asubuhi, akamkuta Neema ameweka jiwe, macho yakiwa yamemvimba. Mtoto wangu, macho yako yana huzuni ya miaka mingi. Njoo kwangu porini, nitakuonyesha thamani yako. Neema aliyekuwa amekata tamaa alimfuata bila kuuliza maswali. Kwa miezi miwili Neema aliishi na Bibi Tunu akijifunza kutengeneza dawa za mitishamba. Alijifunza kutambua mizizi ya tiba na zaidi ya yote alijifunza kuwa masikio yake yalikuwa na faida kubwa. Ndiyo, kila alipogusa mgonjwa alimfanya apone. Walikuwa waliokuwa na vidonda vya muda mrefu, waliokuwa na kikohozi cha miaka, waliponywa kwa mikono yake. Bibi Tunu alimwambia, unalilia baraka zako Neema, dunia hucheka yasiyojua. Siku moja sasa, ugonjwa usiojulikana ulizuka kijijini. Watoto walikuwa wakianguka hovyo, watu wazima wakipooza miguu. Viongozi walikimbilia kwa waganga wa mbali bila mafanikio. Ndipo Neema alirejea, alirudi kule kijijini kwao sasa. Alitembea katikati ya kijiji akiwa amevaa kanzu ndefu ya mitishamba, macho yakiwa ya kipimo. Watu walimcheka kama kawaida, lakini alipoanza kuwaponya wagonjwa, kicheko kikabadilika kuwa kimya. Alimponya mtoto wa mtawala, yaani yule kiongozi wao wa pale kijijini. Mtoto wake akamponya, akamfanya mzee aliyepooza naye akaweza kutembea. Kwa siku 7 kijiji kilichobaki sasa kilielewa. Walikuja mbele yake wakapiga magoti, wakalia watu wote wa kijijini, wakamwomba msamaha. Lakini Neema kwa upole aliyowahi kuujenga ndani ya maumivu alisema, nisameheni mimi pia. Kwa miaka mingi nimejichukia kwa sababu ya nyinyi hapo. Leo nimejua kuwa masikio yangu sio laana, bali ni zawadi. Baada ya hapo Neema hakuitwa tena jina la matusi. Alianzisha kituo cha uponyaji cha Neema.
Ambapo alihudumia wagonjwa kutoka mikoa mingi. Alifundisha wengine kupenda miili yao, haijalishi wanaonekana vipi. Na siku alipoaga dunia akiwa na miaka 79, kijiji kizima kilijaa machozi. Lakini safari hii kilio cha heshima, sio cha dhihaka tena. Usicheke, hii ninakupa fundisho kwa hii hadithi yetu. Usicheke tofauti ya mtu. Ukimwona mtu yuko tofauti, usimcheke. Laana unayoona huweza kuwa baraka.